Kabisa. Hii nywele tunaona jinsi ilivyo, iko kama hivi. Kwa hiyo utaichukua, utaichambua size ambayo sisi tunaichambua kwa nywele moja tutatoa nywele tatu. Nywele moja hii itakutolea nywele tatu. Kwa hiyo ukishamaliza kuichambua, utachukua jeli yako kidogo ya kuchambulia nywele, utaipaka kidogo. Tumia tu jeli kidogo kwa sababu kutumia jeli nyingi inaweza ikateleza. Kwa hiyo tumia jeli kidogo, lakini wakati unaisuka basi hakikisha unailinganisha, yaani pande hii na hii zote ziwe sawa sawa. Baada ya hapo utakuwa umekata kitunguu chako kama hivi, na kisha utaanza kusuka kama hivi. Hii nywele tunaisuka kama hivi. Utachukua nywele hii, kwa hiyo tunaunganisha nywele ya mteja na nywele hizi kama ulivyoona tulivyoiunga hapo, na kisha baada ya hapo utaanza kuisuka sasa. Utavuta kidogo kwa ajili ya kusaidia kukaza huku chini, na hii pia utaivuta kidogo kwa ajili ya kusaidia kukaza hapo chini. Utakuwa unasuka nywele upande huu na upande huu kama unavyosuka tu kitunguu cha njia tatu. Tofauti ya kwanza hapo ni kwamba hatujanyonga hiyo nywele, tumeanzia kuanzia chini kabisa, tumeanza kusuka njia tatu. Kwa hiyo utasuka urefu ambao wewe mwenyewe utapenda nywele yako iwe ndefu kiasi gani, hii ambayo tunaisuka njia tatu. Na kisha baada ya hapo nitakuonyesha nini cha kufanya. Endelea tufuatilia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, naamini utaondoka na kitu ambacho tutaenda kujifunza siku ya leo. Baada ya kusuka urefu ambao unautaka, utaigawa hii nywele kidogo. Utagawa hii nywele kidogo kama hivyo, na kisha utazungusha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu tutailock kama hivi. Unaipitisha juu ya kidole chako, kisha baada ya hapo unaingiza kwa hapa, alafu unaifunga. Baada ya hapo utairudishia hiyo nywele kama hivyo, na kisha baada ya hapo utaitanua kidogo kwa ajili ya kukaza. Kisha utachukua ile nywele ambayo ilibaki ambayo ni ya mteja, utaiunganisha na hii nywele kwa kutumia jeli ngumu, na kisha utachana ili nywele ziweze kuchanganyikana vizuri. Kisha baada ya hapo utaanza kufuatisha mawimbi. Tunapita kushoto kwa sababu hii nywele mawimbi yake imetengenezewa kushoto. Kwa hiyo tunapita kushoto ili tuweze kupata mawimbi ya hii nywele. Kwa hapa tunachokifanya tunafuatilia wimbi. Kila kwenye ile wimbi unapita juu yake, unafuata wimbi, unafuata wimbi. Usipofuata wimbi hii nywele haitaweza kujirudi kama jinsi ilivyokuwa hapa. Kwa tutafuata wimbi kama hilo. Kwa wale ambao wanatamani kuja kujiunga, chuo chetu kinapatikana Kimara Korogwe, Mbagala rangi tatu na Kigamboni. Tunafundisha mafunzo yetu kwa vitendo kama jinsi ambavyo umeona hapa tunavyofundisha. Na baada ya kufundisha, utaona wanafunzi wetu watachukua hii nywele na wataanza kusuka wenyewe. Kila mmoja mmoja atachukua hii nywele ataanza kusuka ili kuona kwamba je, wameelewa kile ambacho tumefundisha. Kwa maana hiyo wanapotoka hapo wanakuwa tayari wako vizuri kwa sababu wameelekezwa na wameweza kusuka wenyewe. Jamani, unapotafuta sehemu ya kujifunza, tafuta sehemu ambapo wanafundisha kwa vitendo na wewe mwenyewe unashika nywele unasuka. Usifundishwe tu na ukaambiwa tayari umeshaelewa, kwa sababu utakuwa bado hujaelewa. Kwa hiyo tafuta sehemu ambapo unafundishwa na kisha baada ya hapo unafanya wewe mwenyewe kwa vitendo kujiridhisha kwamba je, umeelewa. Karibuni sana, darasa jipya linaanza tarehe 2 mwezi wa 6. Tunapatikana Kimara Korogwe, Mbagala rangi tatu, Pugu Kajiungeni na Kigamboni.